Wapenzi watazamaji, hii ni Kit TV, karibuni katika kipindi chetu leo cha Ujue Ugonjwa Wako. Leo tumepata nafasi ya kukutana na dokta, ni dokta maarufu sana, dokta anatibu sana watu, ni dokta mzuri sana. Nipo na dokta hapa, tutapasa kufahamu jina lake naye atapata kutuelezea leo ameweza kukutana na sisi hapa. Dokta, habari ya kazi?
Salama salama.
Dokta, kwa kifupi tungependa watu wapate kujua majina yako na umewezaje kubobea katika haya masuala ya udaktari.
Kwa jina mimi naitwa Dr. Benjamin Enos, daktari wa binadamu. Nimehitimu mafunzo yangu ya udaktari katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili mnamo mwaka 2014.
Asante. Kama tulivyoweza kufahamu kwamba leo tumejiunga hapa na Dr. Benjamin na kipindi chetu leo kitahusu moja kwa moja kwamba ugonjwa wa homa ya ini. Tutapaswa kuangalia masuala mbalimbali ya homa ya ini na pia tutapaswa kujua dalili, chanzo na je, ugonjwa una tiba au hauna tiba. Tuko na Dr. Benjamin, tafadhali usikose, ungana nasi. Nini maana ya homa ya ini?
Homa ya ini ni maambukizi ambayo hasa inasababishwa na virusi katika mfumo wa utendaji kazi wa ini. Kitaalamu tunasema parenchyma, liver parenchyma. Na homa ya ini ni ugonjwa ambao ni maarufu sana kwa sasa katika baadhi ya mikoa. Kuna mikoa haupo sana, ila kuna baadhi ya mikoa hapa Tanzania upo sana, na kwa kitaalamu unaitwa hepatitis. Sasa hii hepatitis ni homa ya ini, ni inflammation of the liver, lakini hepatitis most of the time inasababishwa na virusi ambavyo kuna aina mbalimbali za virusi ambavyo vinaweza kusababisha homa ya ini. Kuna hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D na hepatitis E virus. Hivi ni virusi ambavyo vinaweza kusababisha homa ya ini. Lakini mara nyingi kwa hapa Tanzania virusi ambavyo ni hatari sana na ambavyo vina effect, vinasambaa sana ni hepatitis B na C. Ndio virusi ambavyo mara nyingi wagonjwa wanakuja hospitali wanakuwa navyo.
Asante. Baada ya kufahamu maana ya ugonjwa wa homa ya ini, je, tungependa kufahamu dalili zake ni zipi? Dalili.
Homa ya ini kama homa ya ini ni ugonjwa ambao una dalili moja kuu. Ukishaenda sasa ukawa umeliathiri sana ini. Mtu anakuwa na macho ya njano ambayo tunaita jaundice kitaalamu. Mikojo inaweza kuwa ya njano, ndio dalili kuu. Yaani ukianza kuona dalili kama hiyo, maana yake kwamba ugonjwa umeshaenda sana, umeshaathiri sana hizo tishu za kwenye ini. Lakini kwa mwanzo kabisa, sawa, ugonjwa kama ugonjwa wenyewe unaitwa homa ya ini, maana yake mtu anaweza akapata homa. Sawa, kwa mtu anaweza akapata homa. Kitu kingine ambacho mtu anaweza kaa nacho, nausea and vomiting. Sawa, yaani fever, nausea and vomiting, kwamba mtu anakuwa anapata kichefuchefu, anatapika, anapoteza hamu ya kula. Ni dalili ambazo kitaalamu hata mgonjwa akija kwa daktari atakuwa daktari makini sana kungamua kitu kama hicho. Mtu anaweza kaa na homa ya ini alafu usisituke. Kumbe mgonjwa anaweza kaja tu na dalili ya kutapika na kukosa hamu ya kula basi.
Asante dokta, baada ya kuweza kufahamu yote hayo, tungependa kufahamu jinsi unavyosambaa, yani jinsi unavyoambukizwa, ni njia gani?
Sasa kwa homa ya ini kuna njia nyingi ambazo zinatumika kuambukiza homa ya ini. Kuna kwa mfano homa ya ini hepatitis A. Hii inaambukizwa ni fecal oral, tunasema fecal oral mode of transmission, kwamba kupitia chakula mtu anaweza akapata homa ya ini. Lakini singependa sana kuongelea hepatitis A. Naomba tu concentrate na hepatitis B na C ambazo zinasumbua sana hapa Tanzania, kwa sababu hizo hepatitis A zingine ni self limiting tu, tunaweza kaipata ikaisha yenyewe. Lakini kwa homa ya ini hepatitis B na C, namna inavyoambukizwa zinafanana njia za kuambukiza. Kwanza kabisa contact, skin contact na mtu mwenye homa ya ini, yale majimaji kwenye ngozi, jasho nini, inaweza kuambukiza homa ya ini. Njia ya pili ni kuongezewa damu. Ikiongezewa damu ambayo ina virusi vya hepatitis A, Hepatitis B au C, unaweza kupata homa ya ini. Njia nyingine ni mother to child, mother to child. Yaani mama mjamzito. Mama mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto wake homa ya ini pale wakati wa kujifungua au akiwa mjamzito anaweza kumwambukiza hivyo virusi. Njia nyingine ambao ni common sana na watu huwa hawaizungumzii ni sexual mode of transmission, sexual intercourse, kwa njia ya kujamiana. Hii ni njia ambayo inaambukiza sana homa ya ini na watu hawaizingatii sana. Mtu anahisi akiwa na mwanamke au mpenzi wake anaogopa sana tu ukimwi, lakini homa ya ini inaweza ikaambukizwa kirahisi kabisa kwa njia ya tendo la ndoa kuliko hata hiyo ukimwi. Njia nyingine ambayo mtu anaweza akapata homa ya ini ni kuchangia vitu vyenye ncha kali, wembe, sindano. Sawa. Njia nyingine ambayo homa ya ini watu wanaweza akapata ni watu wanaotumia madawa ya kulevya, vile vifaa wanavyotumia kujidunga hayo madawa, kwa sababu wanashare. Mara nyingi wao wanajikuta wameshaambukizana homa ya ini. Kiufupi, hizo ndio njia ambazo hepatitis B na C inaambukizwa, lakini zingine A na D, E, fecal unaweza kupata.
Asante dokta, tungependa kufahamu hii, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, ni kwa namna gani huu ugonjwa unatibika? Je, una kinga au una tiba? Ni kwa namna gani?
Huu ugonjwa unatibika. Kwanza tuanze kwanza kwenye kinga kwanza. Kwa mfano hepatitis B. Hepatitis B ina chanjo. Sawa? Kwa watumishi wa afya mara nyingi wanapewa chanjo ya huu ugonjwa. Mimi mwenyewe nishapata hii chanjo. Sawa? Wakati nafanya nikiwa internship. Wakati nimemaliza mafunzo yangu ya udaktari, nilivyoenda kufanya internship kwenye hospitali, mafunzo kwa vitendo, nilichoma hii chanjo ya homa ya ini. Lakini homa kirusi chenye chanjo ni hepatitis B. Hepatitis C haina chanjo. Kwa hiyo mtu anaweza akachoma chanjo akajikinga na huo ugonjwa. Hepatitis C nimesema haina chanjo. Kwa hiyo ni kujikinga tu. Ila kwa swala la matibabu, zote zina matibabu. Hepatitis B ina matibabu, hepatitis C ina matibabu. Inategemea tu na wewe umeenda hospitali lini. Kwa sababu haya magonjwa ni magonjwa ambayo yana complications. Yana asili ini, yani inatoka kwenye hepatitis. Hepatitis tunaita ni inflammation. Sawa? Inaweza ikaenda kwenye fibrosis. Sawa? Liver cells hizo zinafanyaje? Ni kama vile zinasinyaa. Sawa? Sijui kwa Kiswahili nitumie lugha gani. Inaenda kwenye liver cirrhosis. Sawa? Kutoka kwenye liver cirrhosis inaweza ikaenda kwenye cancer. Sawa? Sasa ikishafikia kwenye hatua ya cancer au ikishafikia kwenye hatua ya liver cirrhosis, ni ugonjwa ambao huwezi ukautibu. Kwa hiyo matibabu inategemea umeenda hospitali ugonjwa ukiwa katika stage gani. Katika stage zingine it is either, kwa mfano kwenye cirrhosis kule na cancer, maana yake inabidi utoe tu ini uweke jingine. Lakini kwa mwanzo hapa ukiwa hospitali ni magonjwa ambayo yanatibika. Kwa watu ambao wana tabia za kwenda sana hospitali ni vizuri kucheki ugonjwa. Kwa sababu unaweza kuwa umeshaupata haujui na dalili zake. Mara nyingi ukienda hospitali daktari anaweza asigundue kwamba una homa ya ini, akaishia tu kukuambia una gastritis, unakosa hamu ya kula, unatapika kwamba una inflammation kwenye tumbo, kumbe kuna virusi vya homa ya ini. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao mimi nawashauri tu wananchi, ukiweza kufanya check up, ufanye check up kama una kwa hepatitis B upate chanjo.
Asante dokta, labda kwa kumalizia, tungependa tufahamu ni watu gani hasa ambao wapo kwenye hatari zaidi kwenye huu ugonjwa?
Grupu la watu ambao kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa homa ya ini, ukiangalia njia tulizozisema jinsi unavyoambukizwa, kwa hiyo magrupu ambao yapo kwenye hatari sana kupata ugonjwa ni hasa watu wazima, vijana. Vijana ndio wapo kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa. Kwa hiyo watu wanaotumia madawa ya kulevya ni vijana, sexual intercourse ni vijana, blood transfusion hiyo inaweza kumpata mtu yoyote. Mtoto wa vijana sasa ni vijana ndio wapo kwenye hatari ya kupata ugonjwa, na ugonjwa unaweza kukaa nao kwa muda. Kwa sababu tunasema kwa mfano
Dokta, labda tungekwenda moja kwa moja, unatoa ushauri gani kwa watu ambao wanaishi huko mtaani, pengine walikuwa wafahamu, sasa leo wameweza kufahamu? Ushauri wako unaweza kutoa ushauri gani kwa watu ambao wameweza Kujua dalili za ugonjwa wa homa ya ini. Unatoa ushauri gani pindi unapoziona hizi dalili?
Mimi ushauri wangu tu ni kwamba watu wajenge tabia ya kuwahi hospitali, kwa sababu ukishaona dalili au umeona mtu macho yamebadilika amekuwa ya njano, lazima uwahi hospitali, kwa sababu macho kuwa ya njano, homa ya ini ni sababu mojawapo. Kuna sababu zingine nyingi ambazo zinasababisha homa ya macho kuwa ya njano. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watu wajenge tu mazoea ya kupima afya zao, kuwahi hospitali wanavyoona mabadiliko yoyote ya kiafya katika miili zao, na wajawazito pia waweze kucheki haya magonjwa. Ni magonjwa ambayo tunaita yanakuwa overlooked kwa wajawazito, lakini hata mjamzito ni vizuri kujua kama ana homa ya ini au hana, kwa sababu ina effect kwa mtoto.
Asante. Hii ni Kit TV na leo tulikuwa tuna mada yetu pendwa ya ujue ugonjwa, na leo tulikuwa tunazungumzia ugonjwa wa homa ya ini. Ndugu wapenzi watazamaji wa Kit TV, natumai umeweza kuelewa kiundani kabisa kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini. Natumai umeweza kufahamu, umeweza kutambua dalili zake, umeweza kujua jinsi gani unavyoambukizwa na magrupu gani yapo katika hatari zaidi. Hii ni Kit TV. Tafadhali usiache kufuatia vipindi vyetu vinavyofuata katika Kit TV, katika kipindi chako pendwa cha Ijue Afya Yako. Asante sana. Subscribe katika Kit TV. Bye bye.